Kuna taarifa zinazagaa kwenye mitandao ya kijamii zinazomhusisha Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla kuwa amefuta umiliki wa kitalu cha uwindaji wa kitalii cha Lake Natron East kinachomilikiwa na kampuni ya Green Mile Safari. Kampuni ya Green Mile Safari inapenda kuchukua fursa hii kuufahamisha umma wa Tanzania, watalii wetu, mawakala wao walio ndani na nje ya nchi kuwa taarifa hizo sio za kweli na wala sio sahihi. Na kampuni ya Green Mile Safari inazitafsiri taarifa hizo kuwa ni mwendelezo wa mkakati wa kuichafua kampuni na kuiharibia biashara yake, na hii inatokana na sababu kuwa kampuni haina taarifa yoyote ya aina hiyo kutoka serikalini. Kwa taarifa hii tunawajulisha wote walioguswa na kadhia hii kuwa shughuli za uwindaji wa kitalii za kampuni yetu zitaendelea kama kawaida kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni za nchi. Pili, hatutambui taarifa hii kwa umma kupitia mitandao ya kijamii kwa sababu haikufuata na ni kinyume na matakwa ya sheria kifungu namba 38 cha sheria ya wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009. Na kifungu hicho namba 38 tumekileta hapa, mtapata kopi ili mkasome muone kuwa ndivyo inavyoelekeza huyo anayesema amefuta kufuta kwa kutumia kifungu hicho. Kesi au tatizo au mgogoro wowote ni historia au una historia yake. Kampuni ya Green Mile Safari tumepata migogoro mingi kwenye biashara yetu hii kuanzia mwaka 2012 mara baada tu ya kumilikishwa kitalu hiki na wizara. Kampuni inayoitwa Wingate Windsor Safari kwa kuwatumia watendaji wachache waliopo katika Wizara ya Maliasili na Utalii na pia ndani ya halmashauri ya Longido wameisababishia kampuni yetu usumbufu mkubwa. Wingate Windsor Safari wametufungulia kesi nyingi sisi na serikali kuanzia mwaka 2013 wakidai wamilikishwe wao kitalu hiki, na kesi hizo tumeshinda zote, na sasa hivi tunatayarisha demand notice dhidi ya kampuni hii ya Wingate kutuharibia biashara na jina letu katika masoko ya kimataifa, na nakala zipo, na katika madai haya pia serikali itaweza kupata mrejesho wa pesa walizopoteza katika biashara hiyo. Mwaka 2014 Waziri Nyalandu alitumika kutusimamishia biashara yetu, lakini kama inavyoeleza sheria hiyo namba 38, mkisoma mtaona kuwa waziri hawezi akawa mwisho, unaruhusiwa kupeleka pingamizi mahakamani. Kwa hiyo tulipeleka pingamizi mahakamani na hatimaye tukarudishiwa biashara yetu. Walikuwa wanatumia, kuna logo moja walikuwa wanatumia wakisema tumewinda. Tena ni jambo la ajabu sana, kwa sababu wewe una duka Arusha alafu na lingine Dar es Salaam. Duka la Arusha lifanye makosa alafu lifungwe na la Dar es Salaam, wakati kila duka lina leseni yake. Hiki ndicho kilichofanyika. Lakini baadaye ilipoingia hii awamu ya tano tukarudishiwa leseni yetu na serikali ikalitolea tamko hili kwenye press release ambayo tutawaachia pia hapa mtaiona. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli analosema, na amelisema juzi kuwa wakati wa kufungua Stigler Gorge kule, kwa ukiona watu wana nyuki wanauma, ujue kuwa kuna asali. Sasa inaonekana huyu bwana kuna asali anawapa hawa watu, ndio sababu wanaingia, wanaanza na DC. Baadaye mtaona katika mtiririko wa barua zetu, kwa sababu hili jambo tumeliweka kitaalam, kisheria, kuwa barua ya kwanza aliandika iko hapa, sio hiyo barua ya kuwa anataka kutetea nini hii maslahi ya wanakijiji. Ameanza na kutetea mipaka ya Wingate, alipokwama ndio kateremka kwenye hili. Mtaona na tarehe ya mambo haya yaliyofanywa. Kwa hiyo wanahabari, mripoti vizuri, msidanganywe kuhusu jambo hili. Hili jambo limetengenezwa tu, lakini kuna kitu nyuma ya kivuli. Hadi sasa hivi tuna wageni katika kitalu chetu cha Lake Natron East na uwindaji unaendelea, na hadi sasa tumeshaingiza pesa za kutosha na tunaweza tukafikia matarajio yetu kama hii chokochoko haitaendelea mpaka serikali itapata mapato yanafikia dola 360,000 kwa kipindi cha miezi 6 hii, na hii ni kupitia vibali vya uwindaji na nyara zitakazowindwa. Hitimisho, sisi tunaiomba serikali itazame swala hili kwa makini na vielelezo hivi, ili yule anayehusika kuchafua biashara za watu na kuikosesha serikali mapato akamatwe, atiwe nguvuni, kwa sababu nyinyi mnajua juzi juzi serikali imepata tabu kwa kushirikiana na TBC1 kutengeneza nini hii cheno ambayo inatangaza utalii. Utalii wa uwindaji ni wa kipindi cha miezi 6 tu, ikianza tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 31 Disemba, basi hii miezi mingine hamna kuwinda. Sasa tunashangaa sisi tuko katikati ya uwindaji, tunaingizia serikali mapato. Kuna watu wanakuja wanachomekeza mambo yao, mmefutiwa hiki, lakini tukipeleka tozo hizi zinapokelewa na serikali na risiti tunazo. Na sisi tuna haki, hii nchi ni ya kwetu wote. Tuna haki ya kufanya biashara, tuna haki ya kusikilizwa, na tuna haki zote kisheria. Na la kushangaza, kama mtakavyoona hapa kwenye kesi ya kuchafuliwa sisi biashara yetu, tulishtakiwa pamoja na serikali miaka yote hiyo. Sasa tunaona kuna watu ndani ya serikali baada ya kushinda kesi, badala ya kuwadai hawa pesa za serikali na sisi watu wache tufanye biashara, wameingia katika kuharibu biashara yetu huku hawadai pato la serikali. Na sisi kwenye hiyo demand note ya kuonyesha serikali inachodai imefikia karibu, zile hela zinakaribia, serikali inadai dola milioni 1. Sasa kwa nini hawaidai hii Wingate dola milioni 1? Wanaingilia mambo haya ambayo hayana kichwa wala miguu, ya kusema sijui hawa wana nini hii, wana ugomvi wa mipaka, mwisho warudi tena wakurupuke waseme hawa nini, sisi tunatetea wananchi nini hii, wanadai milioni sijui 316, milioni 316 na dola milioni 1, kipi kikubwa ambacho kingemuuma DC au hapana? Huyo waziri kama ni yeye kafanya hivi, kwa nini hajitokezi kudai hizo? Na sisi tumetoa nini hii taarifa yetu ya hilo deni, tumempelekea kopi nakala TRA, TAKUKURU na huyo waziri.
Na kila ofisi inayotakiwa kuonyesha kadaini hela hizi, mnaacha kazi inayowahusu mnafanya kazi nyingine sio ya kwenu. Sisi kwenye taarifa yetu ya umma kwa umma hatumjibu waziri kwa sababu hatujui kuwa ni yeye, kwa sababu taratibu za kufutiwa leseni zinafahamika. Ndio sababu tumewaletea hiyo sheria msome. Utajijibu mwenyewe kwenye hiyo sheria namba 38. Ina kifungu kinachosema lazima uitwe usikilizwe. Alafu ukishasikilizwa yale malalamiko yako yanakwenda kwenye Ministry Advisory Board. Yakitoka huko ndio unaletewa. Ukikataa una haki ya kwenda mahakamani kupinga tamko la waziri. Kwa hiyo hakuna kufuta kwa moja kwa moja, na wala hatusemi waziri ameshafuta. Labda wewe kama una barua ya kufutwa, haufutwi nini hii leseni za watu kwenye press release zinafutwa kwa kuandikiwa barua kwa kuanzia leo umefutiwa. Na ujue kwenye zile nini zilizokuwa zinarushwa, ya kwanza ilikuja haikusainiwa, uliziona zote. Ya pili ikaja ikasema kuwa niko kwenye nani tena, ikaandikwa HK mzee wa pori, ulisoma hiyo. Ya tatu ndio ikaja sasa baada ya wao kutwita ikaambiwa sasa ikasainiwa. Kwa hiyo unataka kusema barua ya serikali inafuata procedure hizo ndio isainiwe?
Lakini ukisema umjibu waziri, wakati waziri yeye ndio jana ametoa hilo tamko na ndio mwenye dhamana, yeye ndio mhifadhi, na tunajua taratibu za wizara katika uhifadhi wamebadilika, wamekwenda katika mfumo wa jeshi usu, na mapori ya uwindaji yako chini ya majeshi usu. Huoni kama anatumia kama mamlaka ya kijeshi kutoa amri juu ya hili kibali chenu kifutwe, halafu nyinyi mnasema mtambue?
Hakuna mamlaka ya kijeshi. Sisi hatukupewa leseni kwa mamlaka ya kijeshi. Usubiri hiyo mamlaka ya kijeshi ikianza. Leseni yetu tumepewa kwa sheria ya namba 5 ya mwaka 2009. Sasa kama kuna sheria nyingine iliyotupa leseni, sisi ndo tuna leseni, sio wewe. Kwa hiyo sisi tunajua tunachosema.
Kwa hiyo nataka kutuambia sheria ya uwindaji ya vitalu vya utalii ina ukakasi. Waziri amebainisha sheria na nyinyi mnatupa sheria hiyo hiyo
Waziri hajabainisha bado, kwa sababu amebainisha kwenu nyinyi kwenye hizi blog, hajabainisha kwetu.
na kwenye barua yake aliyotutumia.
Ipi?
Hamna hiyo barua,
Hatujatumiwa barua sisi.
hamna barua.
Labda kama unayo tupe, tutaipokea hapa.